Mtazamaji, bado napitia jumbe ambazo mmezituma. Kuna mmoja hapa anasema mabadiliko lazima yafanywe, huyo ni Ayub. Mwingine anasema la, haifai, wahusika wahusishwe, huyo ni Justus Amagoro. Uchaguzi ubadilishwe, huyu ni mwingine anauliza kwani shule mtihani na kura uchaguzi kuna ubaya? Mwingine anasema tarehe ibadilishwe na wagombea wote wahusishwe, huyu ni David Ogega akiwa Kisii. Ray anasema yeye yuko kwake, Ray nikiwa kwangu. Nasema hivi tarehe ya uchaguzi ibadilishwe na Raila, na vile Raila amesema na farasi wawe ni wawili, Raila na Uhuru peke yake. Mwingine anasema hii ni fresh election na sio rerun, kwa hivyo watu wote wahusishwe kwenye uchaguzi. Mwingine anasema uchaguzi ufanywe hata kama ni Disemba. Kwani kuna haraka ya nini? Kwa sababu hatuna imani kuwa IEBC itaandaa uchaguzi wa huru. Huyu ni Esingole. Martin Nyabuto anasema kwa maoni yangu wagombea wote wahusishwe na tarehe ya uchaguzi ibadilishwe. Mwingine anasema kurudiwa kwa uchaguzi ni uamuzi wa koti, ambapo koti iliamuru uchaguzi kurudiwa kabla ya siku 60 na uchaguzi huo baina ya Uhuru na Raila na uandaliwe na IEBC. So anayepinga hayo maamuzi aheshimu uamuzi wa mahakama. Huyu ni Simon akiwa Lamu. Nitakuwa nikisoma kauli zenu zaidi tunapoendelea na mahojiano haya. Kwa sasa hivi tuko naye Muthiora Kariara. Unajua ulitamba sana wakati mmoja katika kile kipindi cha mahojiano ya urais na Wakenya bado wanakukumbuka.
Hiyo ilikuwa neema ya Mungu na mapenzi ya Wakenya.
Karibu sana kwenye studio zetu katika sehemu ya swala nyeti. Tutakuwa tukiungana naye Emmanuel Nzai baadaye katika mahojiano haya. Umekuwa wapi? Hatuja kusikia.
Tumekuwa tunafanya kampeni. Mara ya mwisho nimekuwepo wakati tulikuwa tunapokea matangazo kutoka kwa IEBC kule Bomas, na baada ya hapo tukachukulia kwamba uchaguzi umeisha, kwa hiyo ikabidi kidogo turudi kwa maisha yetu ya kawaida.
Na mlikubali matokeo ya kura jinsi ambavyo yalitangazwa wakati huo?
Wakati huo kulikuwa kuna changamoto ambazo ziliibuka, na kila wakati tuliuliza tume kwamba hapa inakuwaje, hali iko namna hii, na kuna wakati hawakuwa na majibu, walikuwa wanaomba nafasi, wanaenda, alafu baadaye wanarejea na majibu ambayo yalituridhisha kufikia wakati huo. Sasa baadaye muda umepita, kuna ushahidi mpya ambao umetokea. Koti tayari imesema kwamba uchaguzi ambao ulifanyika haukuwa huru, haukuwa wa haki. Sisi kwa wakati huo kitu ambacho hatukuweza kuthibitisha ni ile verifiability ya matokeo ambayo tulipata, lakini maswali yote ambayo tulikuwa nayo kwa wakati huo tulijibiwa na kidogo tukaridhika, manake hakukuwa na ushahidi kuonyesha kinyume na ambavyo hali ilikuwa wakati huo. Lakini ukiniuliza leo hii nitakwambia bila kufumba macho kwamba kulikuwa na dosari katika uchaguzi kama ambavyo ulifanyika.
Na daktari yuko wapi? Dr. Kavinga yuko wapi?
Dr. Kavinga ni tutamuita global citizen, anafanya kazi kimataifa. Leo atakuwa yupo Kenya, atakuwa yupo Dubai kesho, atakuwa yuko Marekani. Ndo namna ya kazi yake. Sasa kwa sasa hivi yupo Marekani na amekuwepo Kenya wiki iliyopita na anajipanga kurudi tena ili huu mchakato wote wa uchaguzi tuumalizie kwa heshima ambayo inastahili.
Na unaposema kumalizia kwa heshima inayostahiki, je, mko katika kinyang'anyiro au la? Kwa sababu tumeona Ekuru Aukot tayari ameandika barua kwa Chebukati na tume ya IEBC. Je, wewe nyinyi kama mmoja wapo ya wale wagombea urais mko wapi?
Dr. Kaluyu jana ametoa ujumbe kupitia platform zake za kijamii kwamba yeye yupo kwenye kinyang'anyiro. Manake katiba ya Kenya inasema kwamba koti ikisisitiza kuwa tuwe na uchaguzi mpya, kila ambaye alishiriki anastahili kupewa nafasi hiyo. Kwa hiyo jana yeye ametangaza kwamba atakuwa yuko kwenye kinyang'anyiro. Sasa
Lakini huyo ni yeye ametangaza, wewe binafsi mko tayari kwa kinyang'anyiro au la? Umemshauri vipi? Yeye mwenyewe ametangaza, umetutajia yeye ndiye ameamua. Wewe uko wapi?
jana tume imesema kwamba itafanya uchaguzi kwa Mheshimiwa Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Sasa mimi na Kaluyu tumeketi, tulizungumza jana na tukasema kwamba tu engage mawakili wetu waende kotini ili Tupate haki. Manake hapa tunaona kuna haki ya Wakenya ambayo inakiukwa. Kwa hiyo ukiniuliza jibu langu ni lipi, ni kwamba mimi napigania haki itendeke. Tusiende kwa uchaguzi alafu baadaye tena kuibuke maswala ambayo yatasababisha uchaguzi kuvurugika. Kwa hiyo mimi nasema tuweke macho kwanza, IEBC itii sheria kama ambavyo iliambiwa na Supreme Court.
Na bado nitatumia ule mfano wa Ekuru Aukot na mgombea mwenza wake, kwa sababu wao wameanza kwanza na kuandika barua kwa IEBC wakitaka majibu na kutaka kuelezwa kwa nini uamuzi ulichukuliwa vile. Mbona nyinyi mnataka kuanza mahakamani?
Wajua ni haki yao kuchukua mkondo ambao wamechukua. Ukweli ni kwamba IEBC ina kitengo cha mawakili na chairman Wafula Chebukati, he's a senior counsel. Kwa hiyo masuala ya sheria anayajua vizuri. Yeye kuwa mwenyekiti wa tume na kuwaongoza wenzake na kusema kwamba katika uchaguzi unaokuja tutawaruhusu wawili tu na kuacha hao wengine, huo sio mtu ambaye ukiandikia barua atasikiza. Jana mimi ukiniuliza, niliambiwa kuwa kulikuwa kuwe na mkutano wa washikadau ili pamoja wajadiliane ni tarehe ipi ambayo inafaa, lakini wao wakaketi tu na wakaibuka na tarehe ambayo haikuwa sawa na pande zote ambazo zinahusika. Mwanzo kabisa wamewatenga wale sita ambao walikuwepo, alafu pili wameegemea upande ambao tutasema Jubilee, manake Jubilee kama utaniruhusu niseme, Matiang'i alikuwa ameashiria kuwa tarehe ambayo wao wako sawa ni hiyo tarehe 17.
Lakini huoni ilikuwa sawa tu kwa sababu ya mtihani ambao unapangwa kufanyika?
Tulipewa siku 60 za kufanya uchaguzi. Mimi ukiniuliza, sioni ni kibarua kipi hiki kigumu ambacho lazima tungoje siku 41. Siku 30 zinatosha. IEBC imekuwa ikitupeleka kushoto kulia, wanasema wanasubiria ripoti kamili kutoka kwa Supreme Court. Wao wanajua makosa yamefanyika, wanajua aliyeyafanya hayo makosa. Kama kweli wanajua kazi yao, hawahitaji kusubiria waambiwe kwamba shida ilikuwa hapa, aliyefanya ni huyu. Sasa hivi ambacho tayari wangekuwa wamefanya ni anayeshikilia kitengo cha ICT hafai kuwa ofisini wakati huu, anafaa kuwa tayari amekuwa suspended. Tunajua kwamba hii tume imekuwa na mawaidha ambayo hayastahili kisheria. Yuko huyu anayesimamia kitengo cha sheria hafai kuwa pale sasa hivi. Urudi, kuna CEO wa e-secretariat ya IEBC Ezra Chiloba. Ukiangalia makosa mengi ambayo yamefanyika yamekuwa akiashiria kwamba yeye amekuwa kikwazo, hafai kuwa pale. Hatufai kungoja na kupoteza muda. Au kwanza kabisa wangeambiwa kaeni kando, uchunguzi unavyozidi kuendelea wawe hawapo, waweke watu wengine ambao hawahusiki kabisa na hizi kashfa ambazo zishatokea. So mimi nitasema IEBC nia yao ni kwamba wavuruge tena uchaguzi, na wameanza on the very wrong footing kwa kuanza kutenga wale ambao wanafaa kushirikishwa. Manake hebu niambie sasa, Dr. Kaluyu na wengine ambao walihusika katika uchaguzi, koti imesema uchaguzi haukufanyika, wao watatufidia gharama ambazo tulibeba wakati tulikuwa tunafanya kampeni? Maana wanasema kwetu imeisha, na koti tayari imesema hakukuwa na uchaguzi, hakuna ambaye alichaguliwa kwa njia ambayo inafaa. Kwa hiyo mimi nitasema hii tume sasa ni umefika muda, lazima tujiulize kama inafaa kuendelea kushikilia. Nimeona kuna wenzetu ambao wanasema itakuwa vigumu sisi kubadilisha hii tume yote kama ambavyo iko. Nitasema ili jipu linafaa litobolewe, likamuliwe kabisa. Afadhali kiwe ni kidonda ambacho ni kipya, manake tukirudia tutapata matokeo yale yale mabovu.
Lakini unaona kwamba itakuwa ni sawa kila wakati, kila baada ya uchaguzi kuna badilisho tume, kila baada ya uchaguzi kuna badilisho tume. Huo ndio mkondo ambapo taifa inastahili kufuata, kwa sababu tunajua kabla ya wao kuingia afisini tume nyingine iliondolewa, sheria ikabadilishwa, tume hii ikawekwa, lakini nyote mnaashiria kwamba hamna nia nao. Kwa hivyo itakuwaje? Suluhu inakuwa ni nini? Kwamba wote waondolewe afisini, na hilo pia linawezekana ukilinganisha na ule muda uliosalia.
Wakumbuka tume ya kwanza ile iliyokuwa inaongozwa na Isaac Hassan, Ilifeli kwamba siku ya uchaguzi mwanzo kabisa vile vifaa vya kufanya identification havikufanya kazi ambavyo ilitarajiwa. Baada ya hapo, baada ya kura zimepigwa, zimehesabiwa, kukawa kuna shida ya transmission, ikabadilishwa. Tumefika wakati ambapo tumebadili tume, tumeleta hii nyingine. Hii nyingine imekuja imeweka bidii, ikawa kwamba usajili wa wapiga kura ulikuwa ni bora kuliko ambavyo ulikuwa hapo mbeleni. Ikija siku ya kura yenyewe, shughuli zote zimeenda vizuri kuanzia ile shughuli ya kutambulisha wapiga kura. Kwa hiyo ukilinganisha kazi ambayo hii tume imefanya na kazi ambayo ile tume nyingine ilikuwa imefanya, kuna improvement. Kusema kwamba kama tumepata nafasi ya kuondoa hii tume, manake imefeli pia, pengine tume ambayo itakuja tena itafanya kazi bora zaidi. Kwa hiyo
Lakini kuna huo muda, inawezekana kisheria hata kuwaondoa ofisini sasa hivi. Na wao pia upande mwingine wamesema kwamba wanafanya mabadiliko kwa ile secretariat. Je, mbona msiwape nafasi kufanya hivyo?
Zubeida,
Na pia msubiri ule uamuzi ambao utatolewa na mahakama.
sisi tunaogopa kwamba Kenya itakuwa na crisis. Crisis ipo Zubeida. Tukipiga kona tuepuke kufanya ambacho lazima tufanye sasa, makosa yatafanyika, tutajikuta katika hiyo hali moja tata. Kwa hiyo mimi nitasema tumepata fursa ya kurekebisha pale ambapo tulienda kombo. Tuache kupuliza. Pakuuma tuume. Tutengeneze tume ambayo itafanya kazi vizuri.
Na wote tuelewe. Kwa hivyo mnapopeleka kesi yenu mahakamani, umesema mnapeleka lini?
Tunatarajia kabla ya Alhamisi tutakuwa tumeweka pamoja kila kitu ambavyo kinahitaji.
Na kwa hivyo sasa hiyo kesi mnapoipeleka mahakamani ni nini haswa ambacho mnataka? Mnataka tume ibanduliwe na ile secretariat? Mnataka mhusishwe katika uchaguzi au nini haswa ambacho mnalenga kupata kupitia ile kesi?
Mpaka sasa tunajua kwamba kuna uwezekano wa secretariat ambayo ipo kwa sasa ya IEBC kubanduliwa na marekebisho kiasi fulani kufanyika. Kwa hiyo hilo sio swala ambalo tutapeleka kotini. Swala ambalo sasa hivi tunahitaji kupigana nalo ni kwamba IEBC baada ya kuambiwa watilie mkazo na kutii sheria, wameamua kuvunja sheria na kuwaweka kando watu ambao wa Kenya. Na sisemi ni sisi tu ambao tulishiriki katika uchaguzi. Fresh election ina maana kwamba hata wale ambao hawakuwepo wakati huo, ambao sasa wanaona nafikiri umefika muda wangu, pengine nikijitosa Wakenya watanichagua. Huu uchaguzi uko wazi kwa kila Mkenya ambaye amehitimu, ambaye amefuzu kuwania, sio wale tu ambao walikuwepo.
Kwa hivyo la msingi mnataka kuhusishwa katika ule uchaguzi ambao utafanyika.
Na sio sisi tu, tunataka IEBC ifate na itii sheria.
Wakenya wote kuhusishwa.
Hilo tu.
Na tarehe mnakubali iwe isalie hiyo. Ndio huenda wakakubali majina yenu yachapishwe kesho, lakini tarehe mngependa isalie vile ilivyo au ibadilishwe?
Kulingana na mimi, hatuhitaji siku 41 kuwa tayari. Hata tukipewa muda zaidi, nitakwambia wale ambao hawakuwa tayari bado hawatakuwa tayari. Anahitaji kuwa tayari sasa ni tume ya IEBC.
Na labda amesema kwamba atakuwa tayari kufikia wakati huo ndio uchaguzi ufanyike.
Na
Huenda ni pande zote.
wakiacha kusuasua, mimi naona kwamba IEBC inaweza kuwa tayari hata wiki moja kabla hiyo tarehe 17. Lazima tuzingatie kuwa Wakenya wana shughuli zingine tayari, wanafunzi wako shuleni. Lazima tuheshimu haki yao ya kuwa shuleni, masomo yao yaendelee bila kukatizwa, na hasa tunaangalia hii mitihani ambayo wanaelekea kufanya. Kwa hiyo mimi siwaungi mkono ambao wanasema tusukume mbele mpaka tarehe 24 ama 31. Sioni hasa hiyo itasaidia vipi. Kama tume itakuwa tayari kufikia tarehe 17 hapo sawa, lakini ingekuwa vema zaidi kama uchaguzi ungefanywa wiki moja kabla tarehe 17.
Naam. Na mtazamaji, tunaendelea kupokea kauli zako. Tumekuuliza, je, binafsi ungependa tarehe ya uchaguzi ibadilishwe na wahusika wote wahusishwe kwenye kinyang'anyiro hiki cha urais? Endelea kututumia kauli zako, lakini kwanza tupumzike.